Naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti Jukwaa la Katiba Tanzania, na mambo tunayozungumza hapa yanahusiana pia katiba, kwa sababu katiba ndio inatupa msingi wetu wote wa Tanzania. Nilitaka kuweka vizuri kidogo hilo la swala la uhaini. Katika hali ya kawaida, mazingira ya kawaida kabisa, angalieni katika nchi yoyote yoyote ambayo uliwahi kutokea uhaini, nyinyi watoto wadogo, lakini sisi tumeishi wakati ambazo nchi zilikuwa na hali mbaya kabisa kwamba hamna demokrasia. Swala la uhaini linatokana vipi na nani wanahusika? Katika mazingira ya kawaida kabisa, huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo. Haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaweza kwenda kusimama pale ITV ukaanza kutangaza nimeteka nchi. Haiwezekani, kwa sababu hujui katika mifumo, una jeshi, una connection naye. Kwa sababu mtu yoyote anayotangaza habari ya uhaini ana connection na vyombo vya kufanya yeye ateke madaraka au aweze kumfikia rais. Nani unataka kuniambia leo watu hao waliotajwa, vijana hawa waliotajwa hawa na mzee nani kakaangu Slaa, ana connection, ana jeshi laweza kwenda kumfikia rais kweli na kumpindua? Ana chochote kile unaweza kuamini kama mwandishi wa habari kwamba anaweza kutokea miongoni mwa watatu, hata wengine wote, hata wengine wanaozungumza, kwa sababu na sisi tunazungumza na wao wanazungumza na nyinyi mnazungumza, kuna mnaoandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini kwa sababu umeandika habari ya bandari? Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi wanakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote, na wamesimama kufanya hivyo. Amesimama kwa niaba ya Tanzania, akafungua shauri, akasimamia, Mahakama Kuu imetoa hukumu, wanaendelea wafanye rufaa, tuone mpaka sehemu ya mahakama imefanya nini. Lakini wakati mtu anafanya jambo kama hilo na anasisitiza kwamba tutafanya na taratibu zipo, kwa sababu kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa, baada ya hapo wananchi ndio supreme wanaweza kufanya maamuzi. Unaposema wananchi watafanya maamuzi, maana yake sio unataka kupindua mtu, unataka kuonyesha kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba kitu hiki hakifai, na huko sio kupindua mtu yoyote. Na sasa implication yake, tusipokemea mambo haya kama watu tunaotetea haki za binadamu, na nyinyi waandishi wa habari msiposimama, impact yake ni kwetu sote. Kwetu sote, hata wewe mwandishi wa habari utaathirika. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapotangaza kwamba katika nchi kuna rais alitaka kufanyiwa uhaini, mtu yeyote aliyeko popote anajua nchi ile haina demokrasia, kiasi kwamba kuna watu wanataka kufanya uhaini. Hakuna demokrasia, hakuna amani, hakuna security. Hawatakuja nchi hii, watalii hawatakuja, tutakuwa tumekosa ile dola tunayoitafuta kila siku, haitakuwepo. Ndio implication yake. Kwa hiyo mimi nadhani kama nyinyi waandishi wa habari tumewaita kwa sababu tunajua wengi wenu pia mnaumwa na nchi yenu, mnaipenda nchi yenu. Mchukue jukumu lenu na kalamu zenu kukemea mambo haya. Polisi kama anakosea, IGP anasimama, anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu. Ni neno kubwa na la aibu kwetu sote. Lakini zaidi ni kumdhalilisha rais wetu, kwamba kama rais ana ulinzi, kama rais amefanya jambo baya la kustahili kuondolewa madarakani kweli? Do you believe this kama waandishi wa habari? Hiyo ni insult kwa rais. Unajua saa nyingine tuna viongozi wetu wanaodhania kwamba wanafanya jambo jema, lakini kwangu mimi huyo IGP ukiniuliza amemdhalilisha rais wetu, kwamba hajasimama kama amiri jeshi, kwamba saa yote eti kuna watu wanaweza kumfikia na kwenda kumpindua. That is not possible and it cannot happen in Tanzania. Leo katika nchi yetu ambayo iko ni nani? Ni democratic. Watu wanazungumza. Na urais hapo nyuma tulikuwa tunaambiwa hata kusizungumze. Ametoa fursa ya kuzungumza. Tunazungumza na tunazungumza kwa haki na tunamshauri kwa haki. Inakuwaje leo IGP anatangaza kitu cha ovyo? Ndio eti mtu mkuu anaweza anamshauri rais namna ya kudili na watu ambao bado wanaona mkataba ni tatizo. Sio jambo jema. Tuangalie mambo ambayo yataisaidia taifa letu liende mbele, taifa letu liwe na heshima na utu wetu. Tumezungumza hapa kwamba tusitweze utu wetu. Huu kusema kwamba nchi inataka kupinduliwa ni kutweza utu wa rais. Katika tafsiri yangu mimi ni kutweza utu wa rais, ni kutweza heshima ya Watanzania.
Ni kutweza Tanzania kama nchi. Tuipende nchi yetu, tupende taifa letu. Tusitafute vitu ambavyo havitatusaidia sisi. Na ndio sababu tumetoka hapa tukisema hivi. Na zaidi ya yote, kuna mambo mengine ambayo polisi na wale watu wako karibu na rais wakisema kwamba ni washauri wake. Sisi wananchi wa kawaida tunasema tunaona kabisa hawamshauri vizuri. Kwa sababu unapokuwa na tatizo, huwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata Mahakama Kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyo anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na story zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi. Hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, Fourth Estate, ni roli yenu kusimama vitu vinavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analyst. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Hey, soberly, sio mtu aje. Kwa mfano mimi hapa nianze kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, nayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyo polisi ningemuuliza na ataniambia. Hey, situkani mtu na sitatukana mtu, lakini nitamwambia mtu hapo umekosea, rais hapo unadanganya. Hey, straight. Na kwenye Twitter yupo, sisi tuko Twitter tunaongea naye moja kwa moja, unampelekea inbox anasoma. Kwa nini leo tusikie polisi anamdhalilisha kwamba atapinduliwa, alafu tunaona kitu cha kuchekelea? Kwa nini rais apinduliwe? Na anapinduliwa na nani? Mtu ambaye hajawahi, hawa watu wote, nani ambaye anafanya kazi serikalini hawa watatu? Nani? Utapindua mtu hauna connection serikalini? That is an insult of highest degree katika jamhuri yetu. Insult of highest degree kwa Watanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote aliyotunga hiyo kesi ya kufikiria uhaini ni jambo jema, it's an insult of highest degree. Wasimame na waache haya mambo kabisa. Wanalipwa pesa kwa kodi ya wananchi. Watumie akili pia, hata mtu akimwambia kitu, rais wako akitaka kitu mpe kwa akili, sio nampa yes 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 ujinga. Mshauri. Mshauri kama mtu ambaye ana akili kwamba hiki kitu kina implication hii, na implication ya mwisho ni kwa rais mwenyewe, kwa sababu yeye anakuja madarakani kwa kura za wananchi. Kwa kura za wananchi. Hata kama vipi lazima awe moyoni mwa wananchi, yupo. Sio kwa kusingizia wala sio kwa mabango. Yaani ashibwe moyoni. Na hata ashibwe kwa feki. Lazima tumsaidie rais. Kwa hiyo waandishi simameni nyie. Kama wengine vyombo vingine havimsaidie, Fourth Estate you are number one to lead that. Asanteni.